Nakupa sasa staili mwanamke.
Ndio. Hapo hapo naongea na mwanadada hapo.
Mume akinuna, mume akinuna.
Mm.
Mume akinuna, chukua chupa ya chai au zile container unawekea chumvi, sijui container unawekea spices, viungo vya kupikia, ndoo za maji, bana zile zikaze kisawasawa.
Mhm. Viungo eh. Mhm.
Chupa ya chai unaibana sana mfuniko, au chupa ya chai ya chumvi nayo unaikaza sana. Alafu ndoo waweza kumuita mwanao akasimama juu, muishindilie
Ikiwa na kitu ndani.
ikiwa na maji.
Maji, okay.
Mwaikalie ile ndoo pia waweza kuikalia ikabana kisawasawa ile ndoo.
Mm.
Akija kama kanuna, ukishamsalimia ukimaliza, hata kama mwanuna lazima mwatoleana salamu.
Salamu inakuwepo.
Akija pale kanuna, unamfuata na ile ndoo yako, nifungulie.
Mm.
Unampelekea na kile kikontena chako cha chumvi, nifungulie. Ah, sitaki sweetie. Sasa hapa tutapikaje?
Mm.
Nampelekea chupa ya chai, nifungulie niweke chai. Ushamfuata mara hizi ya nne, sasa unamfuata, nisamee na wewe tanuna mpaka lini?
Tatu. Mm. Sasa inawezekana yeye ndo kakosea.
Huyo mwanaume kakosea yeye, alafu ananuna, sipiki.
Inaweza eh. Ah, we. Madam, mbona kanda yako inataka kuwa chungu? Na kupika pia upiki? Hatuli.
Yaani yeye ndo kakosea, alafu yeye ndo ananuna kwamba ili ni wajua maana yake akifanya hivyo maana yake nini?
Eh. Eh.
Ili usimuulize tena.
Ah.
Hiyo ni defense mechanism. Sasa yeye anakumanipulate wewe unapika kwa nini?
Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, habari za tangu wiki iliyopita.
Kwema. Salama tu, sijui wewe vipi mvua?
Mvua kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tanga kidogo kijoto kama kimepungua hivi.
Alhamdulillah. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kweli kweli. Vipi, ushatoka bondeni?
Niko vizuri.
Upo vizuri?
Nimeingia nikiwa na furaha.
Mm. Furaha, mashallah, jambo zuri.
Nimewakata watu kilimi.
Mm. Safi.
Shatoka zetu bondeni.
Mm. Jambo jema.
Saizi tutasemaje?
Mm?
Maana mwanzo tulisema nini? Mwanzo tumesema tumevuka, eh?
Mm.
Sasa tunasema nini?
Mm. Hili ni letu. Mm.
Nasi tuna maneno.
Haya, mna maneno kweli kweli.
Hili ni letu.
Mm. Mm.
Na jana nimeona watu wanaandika wanasema kwamba tutapewa plastiki kwanza ama?
Dada, maneno ya bongo ni mengi kweli kweli. Hivi madam, mitandao ya kijamii una asilimia ngapi ya kuamini unapoona mitandao ya kijamii imeposti kitu?
Nachukua tu kama challenge mpaka nikikamilisha ndo siamini chochote.
Mm.
Siamini chochote. Mpaka nikiona au kama mtu ambaye labda anazungumziwa niko naye karibu akanipigia akaniambia Leila ni kweli. Lakini siamini kitu kwenye mtandao wa kijamii kwa sababu unajua ni ndio maana unaitwa mtandao wa kijamii, kila mtu anaongea anachotaka, anafanya anachotaka.
Mm. Mm.
Sasa inaweza ikawa kwake ni sahihi, kwangu si sahihi. Maana yake ni kwamba si lazima nimwamini, sina majukumu ya kumwamini.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana yani 60% ni yani kama ni 100%, mtandao wa kijamii naweza nikawapa 10%.
Mm. Mm.
Labda wawe watu wa habari. Habari hizi sijui za kimataifa, sijui nini, ikiwa labda ni social media ya hatari ya
Mm. Mm. Kwa hiyo vyanzo ambavyo unavyoviamini kwamba hivi ni vya uhakika.
nini watu wanaotangaza taarifa habari, au naweza nikawaamini wenye kurasa zao.
Mm.
Lakini mtu anayeongea kuhusu maisha, sijui michezo,
Mm.
sitilii maanani mpaka nione mimi mwenyewe.
Hivi watu wa michezo nao huamini?
Watu wa michezo ujue ni kama watu wanapenda shengesha zile utani utani. Sasa weza kama hapo sasa hizi nimeenda nikasoma mahali roho yangu ikaumia kwamba nitapewa plastiki.
Mm. Mm.
Sasa nimefanya mambo yote haya yani yasiwezekana nipate plastiki.
Mm.
Lakini leo asubuhi nikaongea na mwingine akaniambia ni muongo bwana, tutapewa kweli, hatutapewa plastiki kwa.
Mm. Mm.
Sasa unaona hapo ningeumia nafsi yangu bure.
Ungeumia.
Kwa lakini nikiambiwa kwamba bondeni nini sijui hii ni yetu, najua okay.
Mm.
Kama ikiwa ni habari. Lakini ikiwa mambo binafsi, sijui fulani kafanya kitu fulani, asiwezi kumhukumu mtu kwa sababu ya mtandao.
Kwa hiyo Kwa hiyo unataka useme kwamba mitandao kama vile ni sehemu ya kujifurahisha tu hivi.
Ni sehemu ya entertainment hata hivyo. Ni sehemu ya entertainment.
Mm.
Sasa inategemea mtu anataka kufurahia kwenye nini.
Mm.
Maana yake ni kwamba huwezi kusema kwamba huyu mtu anafaa kwa sababu yuko mtandaoni au huyu mtu hafai kwa sababu nimemwona kwenye mtandao taarifa yake ni fulani.
Mm. Sawa sawa. Kuna tabia ambayo hivi sasa imechukua nafasi kubwa kwamba mitandao ya kijamii ndio imekuwa chanzo pia cha suluhisho la baadhi ya matatizo ya watu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kama umemwona Waziri Gwajima, linatokea jambo, mtu anamtagi waziri, waziri anakuja anafanya kitu fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina mambo chanya pia.
Yaani mfano unaona kama hivyo alivyofanya mama ni jambo zuri na mimi nalipenda, napenda watu vigilant sana, kwa sababu unaona ukishakuwa kwenye ofisi ya umma inabidi umekuwa vigilant.
Eh, mm, ndio.
Sasa wewe kuwa vigilant hadi kwenye zile kurasa, maana yake ni kwamba either anasoma au anatafuta chanzo, na ndio maana akiipata hafanyi maamuzi, anatoa namba yake ya simu.
Mm, mm, ndio.
Kwa nini? Ni hapa niliposema mimi mwanzo, lazima nithibitishe.
Athibitishe ukweli ni upi juu ya hili.
Anatoa namba yake ya simu au anasema nipeni namba yake ya simu, mimi nitamcontact.
Mm,
Akishamcontact, akishaongea naye, anarudi pale kutoa mrejesho, bwana, tumemcontact so and so na tumefikia naye sehemu so and so.
mm, mm,
Lakini yeye hawezi kuingia kwenye media moja kwa moja akasema fulani amemdhuru fulani, basi mimi nasema sasa hivi apelekwe lock up.
mm, mm, mm,
Yeye huchukua hatua na kisha akahakikisha yeye mwenyewe. Ndio hicho ninachosema kwamba watu wasiingie kwenye, kwa sababu kuna binti amejiua Kenya nadhani wiki mbili zilizopita kwa sababu ya social media bullying.
mm, mm,
Alikuwa kidogo umri wake na uzito wa mwili wake ni tofauti.
mm.
Umri wake ni mdogo na uzito wa mwili wake ni mkubwa, yaani kwamba anaonekana ni mnene kuliko kawaida wanavyohisi watu.
Mkubwa. Mm, mm.
Lakini hakuna mtu mnene kuliko kawaida wala mtu mwembamba kuliko kawaida.
Kuliko kawaida.
Sasa wenzake wakawa wanamtusi na kusema kwamba wewe ni mnene, sijui wewe ni kibonge, sijui ni nini.
Mm,
Sasa unaona si kila mtu anaweza kuvumilia zile attack.
mm,
Sasa yeye kwa kuamini ule mtandao wa kijamii na watu waliokuwepo katika pale kwamba hawa wanaweza wakatoa maamuzi kuhusu maisha yangu, yeye akachukua hatua akajiua.
mm, mm,
Na si yeye tu, wako wengi, hadi mastaa, masuperstar wanaingia, mtu anafuta akaunti yake, anafuta akaunti yake ya Insta, anapotea kwenye social media mwaka.
mm, mm,
Nadhani hata kuna mwanamuziki mkubwa Marekani aliondoa akaunti yake ya Twitter kwa sababu ya watu.
mm,
Sasa nataka kuwaambia watu kwamba vitu vilivyopo kwenye mtandao ya kijamii ni 5% tu ndo kweli.
mm,
Lakini kweli yenyewe pia usiiamini mpaka wewe utakapoishika.
mm,
Yaani kushika maana yake ni kuthibitisha ndio ufanye maamuzi.
mm,
Hata kuhusu tabia ya mtu ukaletewa taarifa, oh, tumemuona sijui nani yuko sehemu fulani, usije yani unless amekupigia simu akakushirikisha wewe, ndio unaweza sasa kusema, kwa sababu watu wanasema no research no right to speak.
mm, mm. Ndio.
Sasa imagine leo nije kumfukuza mtu kazi kwa sababu mtandaoni ameonekana kwamba yeye ni mtu anahujumu.
Mm,
Ataniuliza, madam, hiyo base ya haya mazungumzo unaoniandikia au hii barua ulioniandikia mimi ya kuniachisha kazi, source yako ni nini?
mm.
Mimi nitasema nini?
Hamna. Mm,
Ukurasa wa kijamii maybe wa Mariam.
mm,
Kwa Mariam, sasa hivi wewe ndo source ya taarifa yako. Kwani usichukue taarifa ya Mariam source alafu ukaweka watu wanifuatilie alafu ndo ukanichukulia hatua? Na sasa wewe ukishapata ile taarifa pale pale kwenye mtandao tena unamchukulia mtu hatua.
mm,
Kwa hiyo unaonekana tu ni mtu ambaye hauko makini.
mm,
Kama anachokifanya mama yule,
mm,
yeye pamoja na wenzie wanavyochukua hatua vile vile, hasa ndo watu wa kizazi hiki wanatakiwa wafanye. Kwa sababu unajua zama zikibadilika na watu wanabadilika.
mm,
Unajua zamani hata hii mitandao ya kijamii ilikuwa si rahisi hivi. Hata television yenyewe ilikuwa tuko nayo moja, tunadhani radio tulikuwa nayo RTD peke yake.
mm, mm, mm,
Sasa hivi kuna influx na globalization. So haya mambo inabidi imekuwa wepesi watu kufanya kazi.
mm,
Sasa kama watu ambao tuko katika hii jamhuri tukiona watu wetu, yani watu ambao wamepata dhamana wanafanya kazi kistaili hii, tunaona kweli umuhimu wa kuwa na teknolojia.
mm,
Tunasema do kweli kweli nchi hii imepiga hatua.
mm,
Alafu ukienda kuangalia zile follow up zake, sio muda hata wa kazi. Ni follow up ambazo zimefanywa nje ya muda wa kazi.
Ah.
Kwa hiyo unafahamu, unakaa ukijua ukisema kweli watu ambao tumewaweka ni kweli ni watu wetu.
Mm. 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 Tu.
Kwa sababu si kama wamevaa uniform saa fulani, wao wako saa yote. Ndio maana nikasema mimi napenda watu vigilant.
Mm.
Kama ni watu ambao wako hivyo. Kila saa mtu yuko active na ndio inavyotakiwa kuwa, hasa hasa ukiwa ofisi ya umma.
Mm. Eh. Mitandao ya kijamii inaondoa stress.
Inaweza ikakuongezea stress kwa kuondoa, sidhani.
Mm?
Kwa sababu unajua mtandao wa kijamii hasa hasa wenye kukupa furaha unatengeneza homoni ya dopamine.
Eh. Mm.
Dopamine kazi yake ni kukuongezea furaha. Na kitu kinachokupa furaha, kuna saa ile furaha yako inafika level unaona kama hii level ya furaha ni kawaida, kwa una tap upate level ya juu zaidi ya furaha.
Mm. Mm.
Sasa kama peji ya umbea ndio inayokuongezea furaha, utajikuta the end of the day una peji za umbea 4.
Mm.
Kwa sababu una tap kupata utamu zaidi. Yaani ndio ilivyo dopamine. Ndio maana hata ukila sukari unaweza ukala ukaamua ule kashata moja.
Eh.
Ile utajikuta baada ya saa umekula kama kashata 6.
Mm.
Au ushachukua ubuyu ukala ubuyu mbili, tunda mbili, ukasema ngoja nile tunda mbili alafu nitakula tena baadaye, ukajikuta huwezi kutulia mpaka umalize ile.
Kimfuko kile kiisha. Ah.
Kama kuna watu wengine wana udhaifu wa Snickers, kuna chocolate inaitwa Snicker. Snicker ina chocolate na ina karanga ndani.
Mm.
Snicker ina very high dopamine level. So ukila ile huwezi kuifunga kama hujamaliza.
Mm.
Ndio ubaya wa happiness.
Eh.
Happiness unavokwenda mpaka inakuja na sasa unaona sasa mtandao wa kijamii unakupa starehe.
Mm.
Baada ya muda unaona kama ile starehe unaopata pia haitoshi. So una tap uone starehe gani nyingine inaweza ikakupa.
Mm.
Kama watu wanaoshinda TikTok. Mtu ana scroll kutwa nzima, alafu anakuja kudiscover, oh, TikTok ina upande mwingine very dark.
Mm.
Sasa anasema hebu ngoja nione hii, nikienda hii dark side nitapata faida gani?
Mm.
So anajikuta ana discover sehemu ambayo hata hakutakiwa kuwepo.
Mm.
So inategemea.
Watu wa afya ya akili mnatuambia kwamba kwa kiasi kikubwa unapokuwa unaongea kuhusu matatizo yako angalau unapata ahueni kwa sababu umesema kuliko kunyamaza na jambo. Tunashauriwa sana kusema katika yale ambayo yanayotuumiza. Inawezekana kwa watu wa karibu ama kwa mtu ambaye unaona kabisa anaweza akafanyaje akakusaidia juu ya suluhisho ama ushauri juu ya kile ambacho kinachokuumiza. Nataka nijue hivi sasa mitandao ya kijamii kuna watu wamekuwa wazuri sana kuandika juu ya yale matatizo ambayo yanawasibu hususan ya ndani kabisa na kuyaweka kule. Mnatushauri kwamba tuongee na mtu ambaye anaweza kutushauri vizuri. Ni njia sahihi matatizo ama mtu kuchukua matatizo yake na kuyaweka katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutafuta ushauri, ama atakuwa anapona pia katika yale ambayo yanayomsibu?
Njia ya haraka ya kupona ni kuandika.
Mm.
Journaling ni njia ya haraka sana ya kutoa nafsi yako. Kwa sababu unapokuwa na majonzi unatakiwa ubwage moyo.
Mm.
Na unataka kubwaga moyo kwa haraka ni kuandika.
Mm.
Ndio maana unaona hata ukikutana na heartbreak kubwa, umevunjika moyo kiasi kikubwa, watu wanakuambia tafuta diary huo unaandika.
Mm. Kwa hiyo kuandika na kuweka kwa mfano kama kwenye mitandao ya kijamii ama
Sasa kuweka katika mtandao wa kijamii unaweza kuniandikia mimi.
mm.
Unaweza kuniandikia mimi ukaniambia Leila niwekee.
Mm.
Lakini ukiniandikia mimi sasa nikiandika ndo sasa pale ninaingia kwenye hatari kwa sababu nakuwa vulnerable. Nikishakuwa vulnerable yani ninakuwa kwenye hatari ya kuhukumiwa na kuatakiwa.
Mm.
Watu wanaweza kuja kusoma pale wakaja kuniattack mimi moja kwa moja. Kwamba Leila, kumbe wewe ni mzembe kiasi hichi.
Mm.
Kumbe tulikuheshimu lakini kumbe wewe uko hivi. Ndo hasara.
Mm.
Lakini kama utatoa ujumbe wako lakini katika hali ambayo jina yako, anwani yako itawekwa siri, ni bora.
Mm.
Lakini mimi nawahusia watu usiseme wewe moja kwa moja. Hata wakati sisi tukifanya mihadhara tunawaambia watu, uliza swali kama jamaa yako.
Mm.
Usiulize swali kama wewe, kwa sababu utakapouliza katika muhadhara swali kama wewe, kuna watu wanaweza kukuwekea negative perspective, perception kwamba yaweza kuta huyu mtu yeye ni mwizi, ndio maana kwa wanahisiwa Ni mwizi.
Usiulize kama. Mm. Mm. Mm.
Au labda kuna watu wanapenda kuonea watu ambao tayari wako chini, kwa akaona huyu ni next victim, huyu ni mtu wa pili naweza kumuonea.
Mm.
Unaona? Kwa ukitumia kama jamaa yako, kuna watu watakuwa wanahisi, lakini watakuwa na labda watakuwa hawana ule uhusiano wa direct kwamba ni wewe kweli.
Mm. Mm.
Kwa ni bora ukampa mtu akakuandikia au mtu akacopy paste akaweka katika ukurasa wake kuliko kuandika wewe kama wewe.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi nawapinga sana wasichana wanaoumizwa nafsi au wanaovunjwa roho waende kuandika status ya WhatsApp.
Mm.
Ulizani utanikomoa, sijui nini, sijui wanaume wote waongo tu, sijui bora kumwamini mama, akinipenda mama inatosha.
Mm. Mm.
Ile ni kujikosea adabu wewe sana tu.
Mm. Kwa hiyo kwa maneno machache kwamba kujiandikia katika yale ambayo unapitia kwenye mitandao sio jambo zuri.
Sio jambo zuri kwa sababu unavyoliweka katika social media huwezi kujua inaweza kufika kila nchi.
Mm.
Na siku hizi mitandao ya kijamii ina option inaitwa translation.
Mm. Mm.
So mtu unaweza kuwa umeandika kwa Kiswahili,
Mm.
unaweza kuwa umeandika kwa Kiswahili lakini watu waka translate ikaja kwa lugha yao waliopo huko walioko.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo moja kwa moja inatakiwa haya jambo uwe na uangalizi mkubwa.
Mtu awe makini. Aweza kumpa mtu amwandikie.
Mm.
Aweza kumpa mtu amwandikie, hela niandikie.
Amwandikie. Mimi unajua nikiangalia kwenye status za watu unapata tu kile ambacho mtu anachopitia kwa wakati ule.
Watu wanaojiumiza sana katika status. Mimi nawashauri, naongea sana na mabinti, msitumie status kama diary zenu.
Mm. Eh. Ndio.
Msizitumie status, sio diary.
Ndio.
Haifai.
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 Okay. Mm. Sawa. Na bila shaka kwa nini wengi wa wanaofanya ama wanaoandika maumivu yao status wanakuwa wanawake kuliko wanaume?
Kwa sababu wao ni wana tabia ya kuweka uhai kwa pasipokuwa na uhai.
Mm.
Yaani jambo linaweza likawa dogo lakini akalikuza likaonekana ni kama jambo kubwa sana.
Mm.
Lakini pia wao wanaongoza wanawake kufikiria kutumia hisia, unaona.
Mm. Mm.
Wao sasa kila kitu wataka kukiaddress na nini.
Mm.
Lakini mimi kwa uzoefu wangu ni kwamba kama mzigo ni mgumu ama kama mzigo ni mzito, waruhusiwa kuweka chini, waruhusiwa kutua.
Mm.
Maana yake ni kama kitu cha kuumiza kuliko kujifika hatua inabidi umeandika, inabidi unaweza pia ukaaga mashindano, wajua.
Mm.
Kama huwezi kukaa mpaka umpigie simu, waweza kuifuta namba.
Mm. Mm.
Na pia labda kama ni mtu ambaye anakukera, waweza kumwepuka kuliko kufika hatua hii ya kuandika ujumbe.
Mm.
Waweza kuchagua kwamba mimi
Mm.
sitaki kufanya hili.
Sasa kwa mfano labda mtu anakwazika kwelikweli ndani na anaona labda katika wale wa karibu ama wa familia ni watu ambao hawezi kutatua tatizo lile, aende wapi?
Naweza kutafuta counselor, naweza kutafuta counselor ama therapist ama mshauri wa kisaikolojia, naweza kumtafuta.
Mm. Mm. Mm.
Au awe na mimi nawashauri wasichana ambao wengi na katika kuzungumza nao nawaambia wajiingize katika madrasa za wanawake mtaani.
Mm.
Lazima uwe na madrasa, kwa sababu ile pale ndo support system yako ya kwanza.
Mm.
Ukipata shida yako ya kwanza utakwenda katika madrasa unaofanya, unaosoma.
Mm.
Hata ukiwa unataka mke, hata ukiwa unataka mume, utampata madrasa.
Mm.
Kwa hiyo utakapokuwa unaenda madrasa, kuna mwalimu pale madrasa. Waweza kumuomba mwalimu akutafutie imamu, ambaye imamu ndo baba wa imani wa mtaa.
Ndio. Mm.
Baada ya imamu kuna shekhe, baada ya shekhe kuna wengine ambao wako msikitini pale.
Mm. Mm.
Waweza kupata ushauri wa haraka kwa wale watu kabla hujafika kwa mwanasaikolojia.
Mm.
Kwa sababu mathalan tuseme ukifika kwangu mimi kama shida yako ni kubwa hasa inayohusu familia, lazima nitakurudisha kwenu. Mwanzo umezungumza na wazazi, umefika wapi?
Mm.
Umefanya hatua gani katika kujisaidia ili nijue, je, nikikusaidia.